Wewe dada njoo, mwenye rasta.
Come.
Kuna mganga anashindana na huyu dada. Njoo. What is this?
Niliambia nilete mtumishi.
Wakati nahubiri hapa, nimemwona mbibi anamvuta nje.
Here.
Leo nataka tumalizane naye.
Dragging her out.
Eh?
Oh yes.
Leta moto. Wakati nasema tupasue vifungo nikamwona mganga mbibi anamwambia toka nje.
While I was saying to witch doctor,
Dada, hebu naomba kwanza utuambie kila kitambaa kazi yake uliambiwa ni nini?
Hii hapa nilipewa na mganga akasema kazi yake kwa ajili ya mizimu mabibi na mababu.
Mizimu kazi yake ni nini hiyo?
Ya bibi na mababu. Hiyo aliniambia niwe naweka kwenye wakati nalalia hivyo wakati kwenye foronya.
Wakati? Ehe.
Ndiyo mtumishi.
Na ingine?
Hii hapa walinipa, walisema kwa ajili ya masharifu.
Eh. Masharifu. Majini kutoka baharini.
Ndio.
Twende kazi. Aha.
Kwa hiyo alinipa, nilikuwa najifunika Jumatatu kasoro tu Jumanne nilikuwa sikitumii.
Eh. Jumanne.
Ndio.
Kwa unatumia Jumatatu
Na siku zingine kasoro Jumanne kwa situmii.
kasoro Jumanne.
Ndio mtumishi. Na hii hapa waliniambia ni kwa ajili ya masharifu, walisema ni wakali kwa ajili mimi sijui, nilipokea.
Eh. Eh. Ulipokea.
Ndio.
Hii ni kwa ajili ya kafara ya damu. Yaani akitaka kufanya matokeo ya damu hii hapa.
if you want to
Hii hapa nilikuwa nikilala naota ndoto mbaya, mara jini maaba, ndo akaniambia ukitaka kulala wewe unajipaka hii hapa.
Eh. Eh. Ehe. Ili usiote ndoto mbaya.
Ndio mtumishi.
Baada ya kujipaka hujaota?
Nilikuwa naota tu vile vile.
Unaota vile vile. Ehe, ingine ni ipi? Na bado zingine hajaleta. Utanijua.
Hii hapa walinipa, walisema kama kinga.
Ah.
Hii hapa ndiyo mtumishi, ya kuzuia wachawi.
Kinga ya kuzuia nini? Umezuia wachawi wangapi? Yaani shetani alivyo mjinga, wewe mwenyewe mchawi.
see the way that they go.
Yaani unatumia nguvu za giza kuzuia giza.
You're using to block darkness.
How? Eh? Ingine?
Hii nilikuwa natumia kuoga mtumishi. Mtumishi ndiyo mtumishi.
Kusafisha nyota. Haya. Yaani shetani anasafisha nyota. Naombeni maji ya agano. Na hiyo ni ya kufanyaje?
Hii mtumishi nilikuwa natumia kama kulamba kwenye.
Kulamba.
Ndiyo mtumishi.
Hapa ili ukiongea usikilizwe.
Ndiyo mtumishi.
Nisikilize. Unajua Kiarabu?
Listen, Arabic.
Sijui.
Sasa wao wametoka wapi na maandishi ya Kiarabu kwako?
Where you Arabic
Sijui, nisaidie.
Sasa nisikilize. Nakutaka ukane hizi vitu.
Sawa.
Huu ni urithi uliopokea.
it has
Angalia waganga walivyo watu wa ajabu. Mizimu ya uganga inampesa mtu, alafu anakimbilia wapi?
mysterious. The ancestors
Kwa mganga amsaidie. Mganga kazi yake ni kumwambatanisha mtu na shetani vizuri.
the witch doctor
Sasa jamani, tukufarakanishe na shetani ama tumbembeleza ambatane na wewe vizuri?
should you to the devil.
Okay dada, nyosha mkono wako kumbele.
Sister,
Uko tayari kuachana na hizi vitu?
Niko tayari mtumishi.
are you ready to leave these things?
Hautarudi
Won't you go back?
Sitarudi kabisa.
kabisa kabisa kabisa. Unaishi wapi?
Niko kwa Morieti hapo hospitalini pale, nyumbani ni Singida, ila nakaa pale Morieti.
Ulikuja lini?
Nina wiki kama mbili hapa na uzuri hapo.
Na alinizungusha kweli. Hii kitu sinakwambia ulete siku nyingi hapa.
Ni kweli, lakini nilikuwa nikija nayo wananiambia niweke pale nje.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu
Say, Lord Jesus,
nisaidie,
help,
nisaidie,
nisamehe,
forgive,
nisamehe,
nitakase
cleanse
nitakase
kwa damu yako
by your blood,
kwa damu yako ya
ya zamani
precious
zamani.
mbele ya madhabahu.
Mbele ya madhabahu
for the earth
Ninaikana na kuikataa urithi wa uganga niliorithi kwa bibi yangu
ninaikana na kuikataa urithi wa baba
that I've inherited from
niliorithi kwa bibi yangu mbele ya
mbele ya madhabahu yako
your earth
madhabahu yako
iliyobeba zamana
that has carried
iliyobeba zamana ya kila mwenye.
ya kila mwenye mwili. Kutoka leo
Kutoka leo
from today.
mimi sio mganga.
mimi sio mganga.
I am not a witch.
E Bwana Yesu,
Oh Lord Jesus,
Ee Bwana Yesu,
na kukabidhi maisha yangu
I surrender
nakukabidhi maisha
ya nje
to you
ya nje na ya
na ya ndani,
and
ndani, nafsi, mwili, roho na
nafsi, mwili, roho na kesho yangu
and my destiny,
kesho yangu
mimi
I
mimi
na kila kitu
and everything
na kila kitu
kinachotokana na mimi
that comes
kinachotokana na
kwenye hii dunia.
in this world
kwenye hii dunia.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
from today, I have
nimejiondoa kwa moyo wangu
nimejiondoa
eliminated with all of
wote
kwa moyo wangu
my heart from the
katika madhabahu ya mashetani.
katika madhabahu ya shetani.
altar of the devils.
Thank you Jesus. Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Thank you Lord. Uliishi Singida miaka mingapi?
28.
Miaka 28. Unaishi na nani?
Na wazazi, baba na mama.
Kuna vitu vingi vimefukiwa kwenye ardhi kule. Kule ulali
Ndio mtumishi.
There you do not until you bring the big
mpaka uvilete. Umefukia hii vingi mpaka zenye maandishi ya Kiarabu. Unanielewa?
Ndio
writings
Kuna kitu kimefungwa cheusi na nyuzi
mtumishi.
that is tied with several
kadhaa, aina kama tatu hivi, na kasindano katikati.
Mtumishi.
with, and on it it's tied with
Juu yake ikafungwa na karatasi yenye maandishi ya Kiarabu.
Ndio
writings.
Imechorwa kitu katikati.
mtumishi.
Mama yako yuko wapi?
It's not, where's your mom?
Mama yuko Singida.
Oh, yeah. Tunaanza hapa, tunang'oa vilivyoko ndani yako.
We begin from here.
Kule usiende kulala mpaka uvitoe vyote vilivyoko kule.
We uproot what is don't go there to sleep until stretch your hands.
Nyosha mkono wako hivi. In the mighty name of Jesus Christ.
Deliverance, sister.
Uganga huu tunaiua mbele ya madhabahu. Name of Jesus. Mikataba iliyobeba nyota yake ivunjike. Out! Mizimu ya nyoka na mizimu yote ya asili Upande wa mama yake na baba yake, kutoka utozi wa kichwa hadi wayo za miguu, na zing'oa kwa mamlaka niliyopewa duniani. Ng'oka! Nimepewa kung'oa, nimepewa kuharibu, nimepewa zamana ya kuangamiza ufalme wa giza kutoka kwenye kizazi cha mama yake mpaka kwenye image ya maisha yake ya sasa na yajayo. In Jesus mighty name. Ninaamuru kivuli chake kilichoshikiliwa kwenye kaburi, malaika wa Mungu aliletee. In the name of Jesus. Tayari? Tayari. Chukua, kachome kule, kachome sasa hivi.
Go and burn it.
Piga moto, njoo. Kitambaa ulioambiwa ufunge kichwani ni ipi?
Chekundu na cheupe.
Ndio unafunga zote mbili kichwani. Pokea roho wa Yesu. Usifunge kitambaa tena. Mpe Yesu Kristo makofi mazuri.
Add a good clap for Jesus.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, yani toka nije hapa nilikuwa hata silali hapa, nilikuwa mpaka mtu anifanyie masaji, kama sio Kama sio masaji namwambia mtoto anikanyage kanyage hapa ndo nilale.
Huku?
Nilivyokuja hapo, ulivyoniombea siku ya kwanza, toka hapo hata huyu anayeishi naye ananiambia, mbona sasa hivi uniambii nikukande mgongo?
Sasa hivi hakufanyi masaji tena?
Ndio mtumishi.
Hebu sema walionikandamiza mgongo
Say those who have pressed my backbone, and let them be broken.
na wao wakanyagwe leo. Hongera sana kwa uponyaji. Nenda kamshukuru Mungu madhabahuni.
One,
Lakini na yeye mama anazo.
Atakuja mtumishi,
your mama.
Atakuja?
nilimwambia ndio.
Kweli?
Ndio atakuja.
Asipokuja namtumia kimbunga. Huyu tayari. Bado mama yake msaidieni, wewe mama naye atoke kule.